Moja nataka nikwambie Ahmed, watu wafahamu leo hii. Wanakwambia kulli shay'in qalbi wa qalbi kullat alqadam mali. Kidogo nipige kimanga hujanielewa.
Mm. Mm.
Kila kitu kina moyo katika ulimwengu, ila moyo wa soka, moyo wa mpira, mtee, pesa.
Pesa.
Pesa bwana Ambangie kocha inaweza kufanya timu ikawa imara. Pesa inaweza kufanya timu ikawa haieleweki. Huu mtee unauona wewe. Sasa ukiona hizi timu mbili, mpaka jua usizunguke hizi timu zetu mbili. Ukiona mmoja inasimama, kwanza kunaga sheria hiyo za zote kuwa gazi kwa hivi. Toka miaka hiyo. Hapa ni watu wazima zangu mnako mnajua. Sasa tunaelimisha labda vijana wadogo ambao wa sasa, na ndio sasa hivi ndio wapenzi sana wa mpira sasa hivi vijana wadogo wa sasa. Hizi timu mbili hizi ambao tunaita majiant wa nchi yetu hii, hakunaga hata mwaka mmoja ambao wote wakasimama hivi. Yaani matajiri wote huku tajiri huku tajiri, hakunaga. Yaani lazima mmoja atepete, mmoja afanyaje?
Apate.
Ndio sheria. Sasa ukiona mmoja anapanda, basi lazima mmoja ataporomoka. Anaporomokaje? Kwamba kila kitu kina moyo, na moyo wa soka ni mali, pesa, mtee. Kwanza lazima ndani ya klabu yako kutokuwa na maelewano thabiti. Yaani umoja unakosekana. Yaani ndio sifa mojawapo ya kudondoshwa hivi vilabu. Umoja unafanyaje? Unakosekana. Ile nguvu ya management, ile nguvu unaijua kabisa. Unajua sikatai mimi timu kushuka, ndio ulivyo mpira, lakini sio kuwa na hofu. Maana kuna vitu vile unakushuka na kuwa na hofu kocha. Ilifika pindi kwamba tuliona sisi Liverpool tulishuka mwaka jana, lakini hatufika pindi kuwa na hofu mpaka kiasi kusema hey, lakini una timu imetoka kwa imara ndani ya misimu mitano, tuna uimara ambao ni kwa yani ya mbingu na ardhi. Yaani unajua mbingu na ardhi nikisema, alafu from nowhere tunashuka mpaka kuja kuwa na hofu kwa asilimia 100, mashaka, yani unakuwa na hofu uiamini timu yako ambayo ilikuwa iliwacha watu mbingu na ardhi. Sasa hii inasababishwa nini? Kutokuwa na uimara ndani ya management, yani inamaanisha uongozi. Kwa hiyo isipokuwa uongozi, wanachofanya wao kutupa sasa mzigo kwa ndani ya kiwanja. Kwa ndani ya kiwanja utamuona nani wewe? Utamuona mwalimu.
Mm.
Kwa mwalimu atatumia lugha za kufahamisha kizungu, yani kuficha, kusema sio tuna quality tuna nini, no. Lakini anashindwa kuzungumza kwa sababu waajiri wake ataweza akawavua taulo na wakabaki hali ambayo si nzuri.
Mm.
Shaba mzuri. Lakini ukiangalia timu utajua timu hapa kama kamani.
Mahakamani hapa.
Kuna timu sasa hivi ukiangalia hasa, kwa nikupe mfano mmoja. Timu imefanya vibaya. Viongozi mnarudi moja kwa moja mpaka na ndege ya moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Mfano mmetoka South Africa, mfano nimetoa mfano kwa mfano. Alafu wachezaji mnatoa kutoka South Africa mpaka Malawi. Wanafika pale 7 usiku, wanakaa. Asubuhi wale pipa mpaka Dar es Salaam. Si unaona vizuri? Angalia matatizo yanavyoanzia. Inafika pindi mchezaji atumwe message ya kupewa pole. Asa baridi tu.
Eh?
Hivi mnielewe, unajua sio mnalaumu makocha tu.
Mm.
Baridi tu. Kwa nini baridi? Inafika pindi watu wanafunga asom miezi miwili.
Ah.
2 months mpaka hivi sasa tunavyokuambia watu hawana mtee.
Haiwezekani bwana.
Shekhe, mimi niko hapo Mwanza.
Mm. Ulikuwa hapo ndio?
Na unajua mimi sina Mwanza kufuata kuangalia mpira bwana.
Mm.
Unanijua mimi nimefanya nini Mwanza?
Nakujua.
Nataka nijue nini tatizo.
Do.
Watu wasilaumu tu wachezaji na wakalaumu tu na mwalimu. Na mimi nawaambia haya maneno. Sasa haya ina faida mbili. Aidha wayajibu kwa kurekebisha mapungufu yao ila too late.
Du.
Au wajipange kwa msimu ujao yasije yakatokea tena. Na kwa jinsi nilivyosikia sajili yao ya msimu ujao wamenitisha.
Eh?
Yani sajili yao nilivyoisikia, mtu wa kwanza kumrejesha katika timu yao wamenitisha. Ni mwana kweli sasa wanapoelekea wanakwenda kwenye Baba Jeni bye bye.
Mm. Bye bye. Eh? Yeye anamtaka mtu ambaye kashachoka.
Yani asumu unamrudisha mtu ambaye aliambiwa na mwalimu Wewe ndio kocha, mimi ndio mchezaji, unanipanga namba ngapi?
Kaisha.
Leo hii ndio akae msaada katika klabu yako.
Ngoja rudia. Ajua.
Unamrudisha mtu ambaye mwalimu kamwambia wewe ndio kocha, mimi yani kuwa wewe kocha, mimi ndio wewe mchezaji.
Yaani kwamba yule mchezaji ambaye alikuwa anasema na kocha mimi unajua sichezi sijui nini.
Yes! Yes! Sasa panga akaambiwa sasa wewe kuwa mwalimu.
Kwa hiyo akapelekwa kwa mwalimu. Mwalimu akamwambia okay.
Wakati huo hiyo timu ndio balaa mbingu na ardhi.
Na moto.
Kwa hiyo mwalimu akamwambia kwa hiki kikosi naomba ukipange na wewe jiweke humo ndani.
Jiweke humo.
Mchezaji akaskuti akaona
Akashinda kujipanga.
Akawa kit manager.
Haiwezekani.
Lakini leo hii ndio watu ndio moja ya signing ya kwanza wanaitafakuru. Tafakkur ni yeye. Sasa hapo ndio inanjia ile jambo la kwamba tetemeko la ardhi nataka litokee katika hiyo sehemu. Na kwa nini? Kwa sababu mmoja wapo anaondoka. Na hawa wenye fedha walivyo mara nyingi, Ahmed, hawapendi janja janja, pia hawapendi kupitwa. Hawapendi ushindani. Kwa sababu unapokuwa tena wenye fedha mpo wawili, na maana kila mtu anataka tunaonesha sasa.
Bavu wake.
Sasa kuna mwingine asili yake ameumbiwa kutumia. Unajua Maarabu aweza akaamua tu bana, nataka Sports Arena mje mniimbie tu, sisi sio waimbaji.
Matumizi afikiri.
Maarabu huyo. Anaweza akaamua tu anataka bilioni 10 kwa Diamond.
Ibane. Taibalili.
Taimba tu.
Bana nibaki zangu tu mimi nimalize.
Kwa hiyo pumzi imekata.
Kaka, mimi nakwambia chukua maneno yangu. Hivi vilabu ukiona moja inapanda basi lazima moja ishuke.
Chali.
Anaga. Mimi sijui, labda niko mdogo, labda mkauliza viongozi wote. Sijawahi kuonaga hata siku moja wote wakawa nguvu moja.
Kwa nini?
Baridi tu.
Baridi tu.
Baridi.
Fresh.
Nguvu. Sasa haya yote mnayoona, haya yote mnayoona, hali imepungua.
Baridi tu. Baridi tu.
Watu mtee, bonus, vitu vyote vimekata, mtu apokee simu, kazima data, na mawasiliano, huyu yupo huku, huyu yupo huku, huyu yupo huku, watu no.
Pole. Baridi tu.
Wanafika pindi hii ya mwisho hii.
Baridi tu bana.
Baridi tu.
Baridi.